Jana walizindua na kuanza safari ya matembezi kutoka kaunti ya Nairobi, Kenya hadi Addis Ababa, Ethiopia. Lengo lao kuu likiwa ni kuelimisha watu kuhusu njia za kuhifadhi tembo katika nchi zote za bara Afrika. Mwanahabari wetu Agnes Njindo anatufafanulia zaidi kuhusu habari hii ambayo ilitiliwa sauti na Quinto Wafula.
Matembezi ya kuleta ufahamu kuhusu tembo yameng'oa nanga Jumatatu ya leo katika kituo cha huduma ya wanyamapori hapa jijini Nairobi, hatima ya safari hiyo ikilengwa kuwa Addis Ababa nchini Ethiopia. Safari hiyo inakadiriwa kuchukua siku 90 na ina lengo la kuangazia masuala yanayokumba tembo.
Today is a big day, walking the first step. My plan is to walk all the way to Addis Ababa. I was there 3 weeks ago planning. I did a Nairobi to Marsabit walk, so that one is like a walkover.
Kiongozi wa timu Dr. Jim Justus Nyamu ni maarufu kwa kufanya matembezi ya aina hiyo katika nchi tofauti kama vile Kenya, Rwanda, Tanzania, Ghana, Botswana na Marekani.
This is my 18th walk edition. I am still walking, and I'm very happy that this morning, a dream that came when I finished the last walk from Nairobi to DR Congo, that we finished here. And anytime we finish the walk, we always identify here, and then we identify there. So our there is Addis Ababa.
Dr. Nyamu ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Ivory Belongs to Elephants linalosisitiza umuhimu wa kuchunga wanyamapori haswa tembo, alianza safari nyingine ili kurejesha usawa kati ya wanyamapori na wanadamu. Lengo lake katika safari hii ni kufanya mikutano ya hadhara na hata shuleni kwa matumaini ya kufikisha ujumbe wa kulinda wanyamapori na kujua njia za kuishi na wanyama hao.
Wildlife actually, it's a treasure that is priceless. It's a priceless treasure, and we really need to join hands together and also support such and support conservation matters.
Hatua hiyo imeungwa mkono na kituo cha wanyamapori Kenya KWS na huduma ya misitu Kenya KFS, huku timu yake ikimsaidia kutimiza lengo lake.
We are working with Jim. We believe in his cause. We believe in what he is pursuing.
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.
Namna tukiachana na taarifa yake Quinto Wafula, kwingineko ni kwamba ni afueni kwa gavana wa kaunti ya Meru baada ya bunge la kaunti ya Meru kupigiwa breki katika azma ya kujadili hoja ya kumng'atua afisini Mwangaza. Katika uamuzi uliotolewa na mahakama kuu ya Meru, amri hiyo ilitolewa na Jaji Linus Kassan, kama anavyotuarifu ripota wetu John Javia.